Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunayaangalia kwa undani. Kilio kimeweza kutanda katika chama cha UDA baada ya mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Malava katika kaunti ile ya Bungoma kuaga dunia. Kuaga dunia kwa mwanasiasa huyu kwa jina Enoch Andaje kumekuja ghafla. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Nitakueleza kwa undani. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa uweze kusubscribe. Na ikiwa unatazama hii kanda, tukabidhi a like. Yeyote ambaye anatazama hii kanda, na kuomba tu kaweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Without wasting your time, back to our analysis. Tume ya IEBC na mipaka humu nchini iliweza kutangaza tarehe za uchaguzi mdogo katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu, chaguzi ndogo zitafanyika katika maeneo mbalimbali pale ambapo wabunge waliweza kuaga dunia kama Kasipul na maeneo mengine kama Malava, na wengine wakachaguliwa kuwa mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto. Sasa kuna pigo kubwa haswa kwa chama cha Rais William Ruto UDA baada ya mwaniaji ambaye angetumia chama hicho kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Malava baada ya Malulu Injendi kuaga dunia, Enoch Andaje ameweza kufariki. Ni kivipi haya yalifanyika? Kulikuwa na mkutano katika eneo moja katika eneo bunge hilo, mkutano ambao ulikuwa unaandaliwa na mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi. Mkutano huo mwenda zake Enoch Andaje alikuwa miongoni mwa wale ambao wangehudhuria mkutano ule. Sasa mkutano ulikuwa unaendelea kule ndani kwa ukumbi, na Andaje akawasili akiwa na gari lake. Baada ya kushuka, matatizo yakaanza ghafla. Wale aliokuwa nao wakaona dalili vile mambo yalivyo, imbona mwenzetu Enoch Andaje amebadilika, amekumbwa na matatizo hapa na pale. Wakaamua kumkimbiza katika hospitali, lakini walipofika katika hospitali iliweza kuthibitishwa kwamba Enoch Andaje ameaga dunia. Sasa hii inamaanisha nini? Katika uchaguzi mdogo ambao utafanyika katika eneo bunge wakilishi la Malava, wale ambao walikuwa wanamezea mate tikiti ya chama cha UDA mmoja ameondoka, na wale ambao wamesalia ambao wako na nia ya kutumia chama hicho cha UDA, mmoja wao ndiye atakuwa anapeperusha bendera ya kuwania kiti hicho tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka huu wa 2025. Kwa hivyo ni pigo kubwa, ni kilio kutanda kwa chama cha UDA, ni hasara kubwa haswa kwa wapiga kura katika eneo lile la Malava, kwa sababu Enoch Andaje alikuwa anafanya kazi, alikuwa mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Bungoma, lakini akastaafu mapema ili kuwania kiti hiki akiwa na matumaini ya kuleta maendeleo, akiwa na matumaini ya kuleta mabadiliko, akiwa na matumaini ya kuongoza vizuri katika eneo bunge lile la Malava, lakini ameweza kuaga dunia. Kwa hivyo tunatuma pole kwa chama cha UDA, tunatuma pole kwa wapiga kura wa eneo bunge lile la Malava, tunatuma pole kwa familia ya mwenda zake Enoch Andaje kwa sababu ya kuaga dunia. Sasa tutasubiri Ili tuone ni kipi ambacho kitaamuliwa hapo baadaye. Lakini unajua, ikiwa kuna kitu ambacho kile watu walifichwa ni kifo, kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwa anaelewa kama ataaga dunia siku ya leo, siku ya Ijumaa. Kwa hivyo kufikia sasa Enoch Andaji ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ubunge kule Malava kupitia chama cha UDA ameweza kuaga dunia. Hiyo ndio habari ambayo imeweza kufika katika meza yetu ya habari, na sina lingine la kuongeza ila tu tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, ambapo nitakuwa nachanganua moja kwa moja kwa undani. Ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, nakuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kile ambacho kipo pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, let's meet in the next video. Bye bye. Be blessed by our Supreme Being, who lives in heaven. Bye bye.